Mpenzi mtazamaji wa Mini Farm Program, karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye chaneli yetu hii pendwa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, naomba subscribe. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, lina rangi nyekundu, na ukishamaliza kulibonyeza neno hilo utakuwa tayari umeweza kujiunga nasi. Lakini pia kama ulikwisha kusubscribe, tunaweza tukaendelea na kipindi kama unavyoonekana hapo kwenye skrini yako. Leo ninapenda kukuonyesha ni jinsi gani shamba linapotunzwa vizuri linaweza likakupa hata yale matumaini na faraja ya kuendelea kupenda kulima. Kama unavyoona hizo ni pilipili hoho. Najaribu kuzivuta kwa karibu ili uzione vizuri. Kama unavyoona shamba liko safi, matunda ndo kama hivyo naanza kubeba, mche unastawili na nini unastahimili kidogo, hali ya hewa uko vizuri, hali ya hewa haisumbui sana. Lakini pia ukiwa shambani unaenjoy vitu vingi. Kama hivi uliwahi kuona pilipili hoho yenye rangi hii nyeupe? Kwa wale wasiojua wanaweza akasema ni nyanya chungu au ni vitu vingine, lakini hapana, hiyo ni mojawapo ya pilipili hoho. Na hizi zingine zilizozoeleka hizo nyeusi za kijani ni zenyewe vile vile, ila ni jamii nyingine tofauti. Kwenye kulima kunakuwa na vitu vingi shambani. Kuna design ya hiyo pilipili hoho ya rangi hii, kuna rangi zingine tofauti tofauti, kuna pilipili za kawaida za kuwasha na vinginevyo. Lakini lengo si kukutajia aina ya pilipili hoho zinazopatikana shambani. Lengo ni kukuonyesha na kukuhamasisha kuona shamba linavyokuwa safi, linavyovutia na linavyohamasisha kupenda kulitembelea shamba, kuenjoy hata mazingira ya shambani kama hivyo. Mimi nisichukue muda mwingi, ni kuache uendelee kutazama na kujifunza ili iwe sehemu ya chachu ya kukufanya kubadilika. Kama unalima kienyeji, badilika, lima kisasa. Kaa na wataalamu wa kilimo wakufundishe mbinu za kulima kisasa. Jifunze nasi kupitia tutorial mbalimbali kwenye chaneli yetu na kadhalika. Uwe na siku njema mtazamaji.